Assalamu alaikum. Leo ninapika Chinese chicken recipe. Hapa nina vidali vya kuku ambavyo nimekata ndogo ndogo kama hivi. Hapa nina tangawizi ambayo nimekata kubwa kubwa kama hivi. Nina thum, nina vitunguu, maji, na hapa nina pilipili boga za aina tatu, lakini ukiwa na aina moja sio mbaya, na pilipili boga za aina tatu. Halafu nina carrot kama hivi. Hapa katika sosi yangu nimeweka soy sauce, nimeweka Mama Sita's, halafu nimeweka ketchup, tomato ketchup. Umeona tomato ketchup. Halafu niko na olive oil. Halafu niko na paprika, nipo na pilipili nyeusi ama pilipili manga, nipo na chumvi, niko na nisha ya mahindi au cornstarch. Hii hapa. Haya. Na katika sufuria langu hili nitaweka olive oil au zaituni kama hivi kiasi tu. Alafu kisha nitazikaanga kiasi kuku zangu kama hivi. Bismillah. Anza kuweka kuku kama hivi. Nitazikaanga mpaka zitakapokuwa nyekundu kiasi. Kisha nitazigeuza kama hivi. Nitaweka chumvi kiasi. Endelea kuzigeuza mpaka zitakapopata rangi kiasi. Baada ya kuwa hivi, nitazitoa jikoni. Nitazitoa jikoni kama hivi. Alafu kisha nitaweka vitunguu hapa hapa. Vitunguu maji. Kisha nitaweka thum na tangawizi. Kisha nitatia hivi. Kisha baada ya hapo nitatia pilipili nyeusi ama pilipili manga kama hivi. Kisha nitaweka paprika. Weka paprika kama hivyo, kisha nitakoroga. Kisha nitaweka sosi yangu kama hivyo. Kisha baada ya hapa nitarudisha kuku.
Baada ya hapa nitarudi hapa, nimeweka nisha au cornstarch yangu hapa, kisha nitakoroga. Naweka kijiko kimoja, weka na maji kama hivi. Alafu kisha nitakuja kuiweka hapa, kuja kuiweka hivi. Nitaendelea kuchanganya vizuri na kuifunika. Nitaifunika niache ichemke kiasi. Niongeza maji kidogo, kwa hiyo nitaiacha ichemke. Nitafunika kama hivi. Kwa hiyo wapendwa, mpaka hapa nimemaliza, nitaenda kupakua. Kwa hiyo hapa nitaenda kupakua kama hivyo. Hivyo. Nitaweka na sosi yake kama hivyo. Kama hivyo. Alafu kisha nina majani ya vitunguu vya kijani nitawekea hivi. Alafu nina simsim nitawekea pia hivyo kama hivyo unavyoona. Jamani, yani mchuzi ni sweet, ni mzuri. Oh. Kama hivyo. Kwa hiyo karibuni, na pia msisahau kusubscribe channel yangu ya Suna's Kitchen. Jamani, mchuzi ni mzuri, ni mzuri, ni mzuri kupitiliza. Waweza kula na ugali, waweza kula na wali, hivyo waweza kula na kitu chochote kile yani. Hivyo, kwa hiyo karibuni wapendwa.